Na tukiendelea mbele ni kwamba pia vilevile kina mama katika kaunti ya Pokot Magharibi kutoka jamii za wafugaji wamejitolea kuasi mila wanazosema zimepitwa na wakati.
Sasa wanashabikia jamii hizo kujitosa kwenye kilimo ili kukabili makali ya njaa. Collins Shitiabai anaungana nasi hivi sasa. Shitiabai, hujambo? Hii njaa imewaathiri watu wangapi?
Sijambo Mashirima na Rashid pale studioni. Katika kaunti ya Pokot Magharibi kuna idadi ya watu 700,000 na kati ya watu hawa 700,000 ni asilimia 30 ya watu 700,000 ambao wanakabiliwa na makali ya njaa katika kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo wanategemea chakula cha msaada. Na kwa idadi hiyo pia asilimia 54.6 ni akina mama. Hivyo basi akina mama wako na wajibu mkubwa kutekeleza kilimo ama kufanya shughuli za kuimarisha maisha ya wakazi wa eneo hili ili kuhakikisha kwamba hawakabiliwi na makali ya njaa. Hapa niko katika mji wa Chepareria, kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo nazungumza na akina mama hawa licha ya kujitokeza kimasomaso kuhakikisha kwamba wanakabili makali ya njaa na pia wanapiga vita dhidi ya tohara na ndoa za mapema kwa mtoto msichana. Na nitazungumza naye Bi Teresa Lokichu aweze kutuelezea, je, hawa kama akina mama ni kwa nini wameamua kujitosa katika kazi hii ngumu?
Oh, asante Collins. Tumeamua kujitoa ama kujitolea kulima kwa sababu imekuwa ni muda mrefu tunaombaomba, tunategemea pengine vyakula ya msaada, lakini si tumeona, mimi kama kiongozi niwe kielelezo ya ukulima ili wenye wanatoka upande wa Sigor, upande wa Kacheliba, Chepkobe huko waanze kulima ndio wasitegemee msaada, kwa sababu ukilima sasa vile tumelima ndizi, tumelima nyasi ya ng'ombe, tumelima sasa hii vyakula, mboga tumelima. Sasa hiyo unauza na unanunua vyakula. Sasa hatutakuwa na njaa.
Utuambie, miezi 6 iliyopita tulikuwa hapa na tukapata ukiwafunza akina mama waliasi mila za kuwakeketa wasichana kutekeleza kilimo. Je, wamefikia wapi katika mradi huu wa kuweza kutekeleza kilimo na kuacha mila zilizopitwa na wakati za ndoa za mapema na tohara kwa mtoto wa kike?
Asante Collins. Tangu siku ile tulikuwa kwa hii shamba na wale wamama wamejaribu, tungekuwa na nafasi tungewatembelea kila mmoja, na ndio ungeona ile kazi wameweza kufanya tangu siku ile tulikuwa kwa hii shamba. Kwa hivyo walisikia na kupitia mtoto wa kike kwanza wakati wa likizo hii. Si tumeongea, tumekuwa na mkutano karibu 2 juzi na wamama na tukaamua kuna kitu watu wanasema ama ushirika ama wanasema corset. Tulikuwa tunasema kama wamama vile tuliongea juzi na wazazi, tukasema afadhali isiwe ni ya usiku. Hii mikutano ya usiku ndio inaleta shida. Alafu hapo ndio watoto wanajifunza maneno mingi ili waende, wengine waseme kwenda kukeketwa, wengine wanaenda kuoleka hii ndoa ya mapema. Kwa hivyo vile tuliongea juzi, ni mzuri vile mmekuja leo, na ninasema nikiongea kupitia Citizen ama redio yetu ya Kalia ama North Rift, ili tuweze kutangazia watu yetu maneno ya mkutano ya usiku usiku ndio inachangia maneno mingi ya wasichana kuoleka mapema na kukeketwa.
Wewe katika shughuli zako za kuweza kutekeleza kuhakikisha kwamba wasichana wakeketwi na ndoa za mapema, umeweza kuwaokoa wasichana wangapi katika ndoa za mapema na kukeketwa?
Vile nilisema wakati ile ni zaidi ya 60. Kwa sababu nikikwambia Nur Africa wamenisaidia watoto 25. Nur Africa, na si wasichana peke yake, pamoja na vijana na wamesoma. Ya pili kuna Mheshimiwa Kibaki kupitia ofisi ya President hapa Kapenguria wamesomesha karibu watoto 10 hapa hapa Nasokol na Tartar. Na kuna World Vision tena tumeshirikiana nao na tumesomesha wengine. Kwa hivyo ni wengi, ni zaidi ya 60.
Changamoto ni zipi? Swali langu la mwisho hilo.
Changamoto ni vile wengi hawajafahamu ya kuwa hii mila yetu ya kusema watoto wakeketwe wapate ng'ombe mingi. Ndio siku ile nilisema tena wangejua na wanaanza kujua sahi, si kama hapo nyuma hawakujua faida ya masomo, mtoto aweze kumaliza shule. Walifikiria mtoto akisoma anapotea, ama anakuwa mkora. Lakini saa hii wameona watoto wamesoma, wengine wanakuwa walimu, wengine madaktari, wengine wanaandikwa askari, yani wamepata kazi kubwa kubwa hapa Kenya. Kwa hivyo saa hii wanaona ile changamoto tulikuwa naye ni kidogo tu imepunguka, na tungeshirikiana na serikali kuu na serikali ya kaunti, hii kitu itaisha.
Kama ulivyosikia Rashid na Mashirima, ni kwamba licha ya kina mama hawa kujitokeza kimasomaso ili kutekeleza kilimo, pia wanapigana na vita dhidi ya tohara na ndoa za mapema kwa mtoto msichana, na wanazitaka vyombo vya madola kuwa macho haswa katika msimu huu ndefu ambapo wanafunzi watakuwa zaidi ya miezi miwili nyumbani, waweze kupigana na vita dhidi ya ndoa za mapema na tohara kwa mtoto msichana. Katika mila ya jamii ya Wapokot, iwapo mtoto atapashwa tohara, hiyo ni njia moja ya kumtayarisha kuweza kuingia katika ndoa za mapema, na wanazitaka vyombo vya madola kuwa macho wakati huu ili kuhakikisha kwamba mambo hayaendi mafyongo au mvenge wakati huu. Kutoka kwangu hapa mjini Chepareria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mashirima na Rashid.
Naam, asante sana Shitiabai.